Naitwa Apostle Johaness John. Karibu kwenye Shining Star Heaven Embassy. Nataka leo nikukumbushe jambo. Kama leo unaamini kwamba wewe ni wa tofauti, basi lazima ujue kwamba ndani yako kuna kitu kingine cha tofauti na kikubwa. Watu wengi hapa duniani tunaishi maisha ya kuiga, tunaishi maisha ya kukopi, tunaishi maisha tukipambana kuwa kama watu fulani, kuishi maisha ya watu fulani, kuwavutia watu fulani, na kuwa watu ambao tunaacha maisha yetu, tunasema ngoja tukaishi maisha ya mtu fulani. Lakini Mungu alipokuumba aliweka mbegu ndani yako, mbegu ya ukuu, mbegu ya utawala, mbegu ya ufalme. Ulipoumbika ukaweka hapa duniani, uliwekewa pia kitu cha tofauti. Leo ili uwe wa tofauti na ufanikiwe sana hapa duniani, lazima ukubali huo utofauti wako. Wewe si lazima uongee kama mtu fulani, wewe si lazima ufanye kama mtu fulani, wewe si mpaka uishi maisha kama ya mtu fulani. Ni kweli ni mtu ambaye ni role model wako, umejifunza mambo mengi, lakini sio lazima uwe kama yeye. Ukiishi kama yeye, ukaenenda kama njia za kwake, ukataka uongee kama yeye, ufanye kama yeye, uamue kama yeye, ina maana hautoonyesha utofauti na hautoweza kushaini hapa duniani. Leo ukigundua kwamba unaweza kushaini wewe kama wewe, una shine jinsi wewe ulivyo, hicho hicho kitu ulicho nacho una uwezo wa kukitengeneza kiwe bora cha thamani na kibadili mfumo wa maisha yako. Watu wengi hapa duniani huwa tunatokea hatua tunajidharau, tunajipuuza, tunajiumiza, tunajionea, tunajiona sisi tumezaliwa kushika mkia, tumezaliwa kuwa wafataji, tumezaliwa kuiga tu kila kitu, lakini hatuwezi tukaota mbawa zake. Lakini leo nataka nikwambie hivi kwamba wewe ulizaliwa ni kama tai, unao uwezo wa kuruka angani juu sana na kufanya mambo makubwa sana hapa duniani. Ni kwa muda mrefu umejitesa, umejiumiza, umejihangaisha, umejiona si bora, si wa thamani. Muda mwingine unatesa maisha yako, unafikiri sana, unawaza sana, hivi nianzie wapi, nianze nini, nifanye nini? Lakini watu waliofanikiwa waliweza kujua kwamba kuna nguvu katika kuanza kidogo, lakini kuna nguvu katika kupanda mbegu ife, alafu mwishowe izae matunda na ilete matokeo makubwa sana hapa duniani. Najua ni kweli kuna mashaka, woga, wasiwasi. Hayo yote ni ya kawaida, huwa yanatokea kwenye maisha ya kila mwanadamu. Inapotokea ukawa na mashaka na hofu juu ya maamuzi yako, si wakati wa kuzidi kushindwa kuogopa. Unaogopa kidogo, lakini lazima uanze kujisemea yes, huu woga lazima uondoke. Hivi jifikirie, huu woga ukizidi kuwa nao, ukazidi kushikilia, alafu mwisho wa mwisho utatoweka hapa duniani. Ukitoweka hapa duniani na haujafanya kitu cha maana hapa duniani, unategemea nini? Watu wengi hapa duniani ambao sasa hivi baada ya kuondoka kwao wanajuta ni wale watu ambao walikuwa na ndoto, walikuwa na mawazo, walikuwa na idea, walikuwa na vitu vya kufanya, lakini kwa sababu ya kupuuza, kwa sababu ya kugairisha mambo, kwa sababu ya kujiona wao ni waoga, kwa sababu ya kutengeneza kutojiamini na kujiumiza wao na kuwa na mashaka, mpaka leo ni watu wa kawaida. Wengine mpaka leo wamekufa wakiwa watu wa kawaida. Lakini wewe umezaliwa kuwa nyota, wewe umezaliwa kuwa bilionea, wewe umezaliwa kuwa mwanasiasa mkubwa, wewe umezaliwa kufanya mambo makubwa hapa duniani. Maisha unayoyaishi hapa sio ya kawaida. Life ulionayo hiyo si kawaida. Wewe hujaumbika kuwa chini, umeumbika kuwa mtawala, umeumbika kufanya mambo makubwa. Leo ukitambua ukuu wako ulioko ndani yako na kusudi la Mungu lililoko kwenye maisha yako, leo utaanza kufanya jambo. Ukifanya leo, nakupa uhakika historia ya maisha yako itabadilika. Mimi naitwa Apostle Johaness John, nawapenda sana. God bless you. Be a shining star. Thank you for watching.